Ndoto yangu na Visit Tanzania kwenye mbingu saba. Makala hii imeandaliwa na Farghani Kiam Junior na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika. Nafsi ya kwanza umoja ni mimi, wewe na yule. Nafsi ya kwanza wingi ni sisi. Nafsi ya kwanza umoja ni kuwa mimi ni Simba. Nafsi ya kwanza wingi ni kuwa sisi ni Simba. Maneno haya ni katikati ya njozi, kati ya shabiki yule wa Simba na malaika kwenye usingizi. Katikati ya usiku wa maneno, juu ya kitanda kimoja mbuga Mahenge Ulanga, huko mkoani Morogoro, katikati ya usingizi mzito, Afrika Mashariki na Kati imelala. Inapata kusogea saa 8:15 usiku na kimvua kikidondoka pamoja na upepo mkali. Malaika wa heri kutoka mbingu ya saba anakuja kwenye kitanda kile kwa shabiki yule wa Simba. Malaika anaitazama jezi ya yule shabiki imeandikwa Visit Tanzania, ndipo anagundua yupo nchini Tanzania. Malaika wa heri katikati ya ndoto akaanza mahojiano yake na binadamu yule. Swali la kwanza kabisa, enyi watu wa nchi hii, licha ya maisha yenu kutokuwa na usawa na wenzenu wa Ghuba ya Uajemi au Israel, lakini mbona mna furaha sana? Ndotoni shabiki yule akaanza kujibu, kwanza asante kwa kutoka mbingu ya saba mpaka hapa. Awali ya yote sifa na utukufu kwa Mungu Baba. Kwa mambo kadhaa nitakayosema kwa kifupi, naomba Mungu aliye juu anipe nguvu ya kuyasema hayo yote. Awali ukifika mwambie baba yetu kuwa asante kwa kutuletea Luis Miquissone. Hatujui sana, ila nadhani aliacha udongo kidogo alipomuumba Pele, Maradona, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Nadhani ni udongo huu huu akamuumba Luis Miquissone. Tukisema sana tutakufuru. Mwambie baba yetu asante sana. Lakini ukifika pia mwambie baba yetu kuwa asante kwa kutuletea Clatous Chota Chama. Mwambie baba kuwa sasa tunaweza kuacha pombe na kunywa divai. Mwambie baba sasa tutaacha anasa ili tukae tu nyuma ya Azam TV kuishuhudia burudani hii. Mwambie baba tunajua ameumba watu kwa mfano wake, basi Triple C ni mfano wake. Malaika, samahani sana, najua nakuchosha, sijui, ila nina mengi ya kusema kwa baba yetu aliye juu mbinguni. Kwanza tunamtukuza sio kwa machache bali kwa mengi. Kama hili suala la Crescentus Magoli sio dogo hili. Huyu ndiye mashine kubwa iliyojificha nyuma. Hatujui alimuumba lini, ila ukipata nafasi muulize baba. Kama kumuumba udongo mmoja na Mfalme Suleiman, niombee msamaha kwa baba kama nitakuwa na kufuru. Malaika anajua huko mbingu ya saba mna furaha na kuimba siku zote, basi huku tuna furaha japo kidogo. Mwambie baba tunashukuru kwa hiki kidogo kinaitwa Aishi Salum Manula. Mwambie baba kuwa ni kweli siku ya mwisho tutapaa mbinguni. Mbona Aishi anapaa vile kama ana mabawa? Kumbe ni kweli tutapaa. Mwambie baba asante, tunaamini pia Aishi amemuumba kwa mfano wake. Kama Aishi anakufuru kujiita ndege, basi amsamee na tusamee na sie, raha tu zimetuzidi. Malaika ukifika kwa baba mwambie jina lake linaendelea kutukuzwa huku. Tumeuona mkono wake kupitia kwa Shomari Kapombe. Alipotea kisa majeruhi, akajitoa mpaka timu ya taifa, ila sasa yupo tena na anacheza tena, anatawala mbavu ya kulia. Ama hakika Bwana ni nuru yetu, hatuna wa kumuogopa kabisa. Kwa kuwa baba anataka alifanyikalo duniani iwe kama mbinguni, basi tafadhali malaika ukifika mwambie baba kuwa Mohamed Dewji alimdhuruku mali, basi naye kazichukua zile mali baadhi na kuwekeza Simba. Uwekezaji wake umeleta furaha hii kwetu. Basi ukifika mwambie baba kuwa kijana wetu anaotumia sana mkono wa juu kuliko mkono wa chini. Mwambie tumeuona ukuu wake kupitia huu mfano wake. Nenda kamwambie baba asante sana. Lakini malaika, baba huwa anatupa mkate wa kila siku. Asante kwa baba kwa kutuletea Simba. Watu wanauza jezi, Tanzania inatangazwa. Watu wanauza vyakula uwanjani, na waja wako wengine wanafanya kazi ya kusafirisha abiria, wanapata kipato halali kupitia Simba. Asante baba kwa ukuu wako. Malaika ukifika kwa baba tafadhali mwambie kuwa kwa kiasi chake kuwa Adamu alienda Yanga na sasa nafasi yake kachukua Hawa pale Simba. Sijui nitakufuru, ila natamani kusema kuwa safari hii Adamu ndiye aliyekula tunda lililokatazwa. Kama nimekufuru basi niombee msamaha kwa baba. Basi malaika, nisikuchoshe sana, una safari ndefu ya kurudi kwa baba. Mwambie kuwa ile samehe 7 mara 70 huku tunayo vile vile. Waliofukuzwa klabuni wamerejeshwa. Meneja Patrick Po amerudi, Ali Shantri amerudi, maana 7 mara 70 ndiyo kanuni yetu. Asante malaika, asante malaika. Nenda kamsalimu baba yetu aliye mbinguni, na ufalme wake tunautukuza huku. Atakalo lifanyike duniani basi ni kama mbinguni. Usisahau kumwambia tuna mtihani mzito mbele dhidi ya AS Vita na Al Ahly. Tunahitaji mkono wake kwa kuwa yeye ndiye Bwana. Makala hii imeandaliwa na Farghani Kiam Junior na kusimuliwa kwako na mimi Kefa Sika.